Wakati baadhi ya wanawake katika nchi mbalimbali ulimwenguni ikiwemo Tanzania wakiibukia katika kutengeneza maumbo yao ikiwemo kuongeza muonekano wa makalio kwa kufanya upasuaji wa kitabibu, serikali ya Uingereza imesema itakutana na maafisa nchini Uturuki kujadili kanuni kuhusu utalii wa kimatibabu na urembo kufuatia vifo kadhaa kutokea. Hatua hiyo ya serikali ya Uingereza kukutana na maafisa nchini Uturuki inafuatia kifo cha mwanamke Melissa Kerr mwenye umri wa miaka 31 aliyefariki dunia katika hospitali ya kibinafsi ya Medicana Haznedar mjini Istanbul nchini Uturuki mnamo mwaka 2019 wakati wa upasuaji wa kuongeza makalio maarufu kama Brazilian butt-lift. Mchunguzi wa maiti aliibua wasiwasi yeye na wengine kwa sababu hawakupewa taarifa za kutosha kabla ya kusafiri nje ya nchi. Waziri wa Afya wa Uingereza Maria Caulfield alisema serikali ya Uingereza ilichukulia swala hilo kwa uzito. Katika majibu yake kuhusu ripoti ya kuzuia vifo vya siku zijazo iliyoandikwa na mchunguzi mkuu wa miili Norfolk Jacqueline Leckie, Bi Caulfield alisema maofisa kutoka idara ya afya na huduma ya jamii watatembelea nchini Uturuki hivi karibuni kukutana na wenzao. Mnamo mwezi Septemba, uchunguzi uligundua kuwa Bi Kerr kutoka Gorleston, Norfolk, aliteseka na donge la damu ambalo lilisafiri hadi kwenye mapafu yake wakati wa upasuaji wa kukuza makalio, yani BBL. Wachunguzi waliambiwa shughuli za BBL zilikuwa za hatari kubwa zaidi ya taratibu zote za upasuaji wa urembo. Uingereza imekubali kusitishwa kwa operesheni kama hizo kutokana na hatari zinazohusika. Bi Leckie alieleza kuwa Bi Kerr hakupewa taarifa za kutosha kufanya uamuzi salama, na akasema hatari kwa raia wanaoendelea kusafiri nje ya nchi kwa taratibu hizo, na kwamba ana imani kuwa vifo vijavyo vinaweza kuzuilika kwa njia ya utoaji taarifa bora. Mama huyo wa watoto watatu alifariki dunia mnamo Agosti mwaka 2020 baada ya kufanyiwa operesheni hiyo ijulikanayo kama liposuction huko nchini Uturuki. Na hapo awali shirika la utangazaji la Uingereza BBC liliripoti jinsi wagonjwa 7 wa Uingereza walivyofariki dunia baada ya upasuaji wa kupunguza uzito nchini humo. Katika siku za hivi karibuni, baadhi ya wanawake kutoka katika nchi za Kiafrika ikiwemo Tanzania wamekuwa wakisafiri kuelekea nchini Uturuki kwa ajili ya kufanya upasuaji wa kuongeza makalio kwa kile wanachosema kutengeneza umbo la mwili linalovutia. Na tayari hospitali ya Mloganzila iliyopo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imezindua huduma ya kuongeza makalio na matiti, huku gharama yake ikielezwa kuwa ni shilingi milioni 12 hadi 18, ikiwa ni nafuu zaidi ya kwenda kupata huduma hiyo nchini Uturuki. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Dondosha komenti yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwa wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusihi tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, like na kushare, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.